Mara nyingi wazazi wengi wanapataga changamoto sana ya kukaa na watoto wa wenza wao, yaani mume akiwa amezaa nje ya ndoa na baadaye mtoto yule akawa amekua, kumuingiza ndani ya ndoa inakuwa changamoto, ama mke akiwa na watoto nje ya ndoa saa nyingine muonekanika kuwa changamoto. Shilole ameliweza hilo na ameweza na akaweza na akaweza tena, na hii ni baada tu ya kukaa na binti wa mume wake ambaye anaitwa Rakia. Leo ametimiza miaka 3. Shilole ametumia picha za binti hiyo na kumwandikia ujumbe mzito sana mtandaoni, kitu ambacho kimwagusa baadhi ya watu akiwemo yeye mume wake. Shilole amemposti na kusema, binti yangu kipenzi Rakia, jamani tumekuza huku, happy 3 years mtoto wangu. Mungu akutunze uzidi kukua kwenye maadili tunayokupa na ya kumpendeza Mungu. Mimi na baba tunakupenda sana. Akaweka makopa ya love love pamoja na emoji za kutosha za kusherekea, yani kufurahia. Mume wake ambaye ni Romy 3D alikuja akasema, Mungu akubariki mke wangu. Moja kati ya matukio ambayo hunifanya niishi kwa amani hata nisipokuwa karibu na mtoto wangu ni vile nikisikia anasema anakupenda na unampenda. You are the best love. Wengine wakaendelea kumpongeza. Mmoja akaja akasema, ambaye ni Aunty Ezekiel mwigizaji, akasema, wewe ni mwanamke wa nguvu Shishi, Mungu akubariki mno mno, you are the best darling, happy birthday Rakia. Shilole akaja akasema asante mkwe. Wengine wakaendelea kumpongeza. Sasa hivi tuko naye Shilole pamoja na mume wake Romy 3D kwenye line ya simu, na wanafunguka namna ambavyo wao kama wao wameweza kukaa na mtoto ambaye ni wa mama mwingine ndani ya ndoa yao, na furaha ikaendelea, yani mapenzi yakawepo kati ya mtoto na Shilole ambaye ni mama mwingine, mama wa kambo tunaweza kusema, na mambo yakawa vizuri. Eti Shilole, umewezaje hilo? Shishi,
Oh, mambo.
safi kwema?
Ah, kwema mdogo wangu, za siku.
Nzuri tu, unaendelea poa eh?
Alhamdulillah, nipe habari.
Kwanza hongera sana.
Asante.
Watu wengi wamekuona ni mwanamke wa nguvu ama shujaa kwa kumlea vizuri binti wa mumeo na hubagui, yani kama vile ambavyo unafanya kwa watoto wako. Hilo umeliwezaje?
Nimeliweza kuchagua tu kuwa mama bora. Kama nampenda mume wangu natakiwa nimpende na mtoto wake.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani mimi sina tatizo kiukweli. Yaani namuona kama mtoto wangu, maana anapata mapenzi yote kama anavyowapa dada zake. Kwa sababu mtoto mwenyewe ana upendo na mimi. Kwa hiyo ninaishi naye vizuri, yani siangalii chochote. Kwa hiyo ni vile tu ambavyo mimi nilivyo mama bora, nilivyo tu mwanamke, nina roho ya upendo. Ndio hivyo yani.
Ulianza kumlea akiwa na umri gani? Yaani toka umeanza kumchukua ukikaa naye?
Huwezi kuamini tangu akiwa mdogo. Tangu akiwa na umri wa mwaka mmoja.
Okay.
Yaani kumchukua kukaa naye nimemchukua sasa hivi inaweza ikawa labda kipindi kama cha miezi kadhaa.
Okay.
Lakini kipindi chote wakati mwingine anakuwa kwa mama yake, wakati mwingine anakuwa kwangu. Yeah.
Na yeye hajawahi kuonyeshaga labda usumbufu wote kwako, labda anamtaka mama ama nini?
Huwezi kuamini, hamna. Hapana. Hata kidogo, maskini ya Mungu. Akienda kwa mama yake, kwa mama yake. Akirudi huku ni kwa mama pia. Yeah.
Watu wengi wanaisigi kukaa na mama wa kambo ni kazi, au watoto wa kambo pia wana shida. Kwako unaweza ukaliongeleaje ama unaweza ukaongea nini kwa experience ambayo tayari umekuwa nayo kwa mtoto wa mumeo?
Kiukweli, mimi, yaani niseme hivi kwa experience ambayo niko nayo, nadhani tu wamama wanakuwaga na roho mbaya tu wengine, yani automatically. Sijui inakuwaga ni kwa sababu ya, yani inakuwaga tu mtu mwenyewe anakuwa na roho mbaya, sio kina mama wa kambo wote wana roho mbaya, hapana. Kuna baadhi. Ehe. Sasa sijui inatokeaga nini kwa wenzangu, lakini mimi sioni shida yoyote, na tu sawa. Kwa sababu mtoto anakuwa hana makosa. Mtoto ni mtoto. Kwa mfano kama binti yangu Raika, hana makosa yoyote. Kuachana kwa baba yake na mama yake hakuhusiani na mimi eti yeye pia akakosa haki zake za msingi, hapana. Kwa hiyo anatakiwa mtoto umpe haki zake za msingi anazostahili kama watoto wengine. Matatizo ambayo ya familia hayahusiani na mtoto hata kidogo. Kwa hiyo ndio maana mimi na nimesimama kama mama.
Na
Yes.
Safi, wewe unakaa naye sasa hivi jumla jumla ama anakaa kidogo alafu anarudi kwa mamake?
Niko naye.
Na anasoma tayari au bado?
Anasoma.
Kwa anatoka kwako unamwandaa asubuhi anaenda shule na kurudi.
Kama kawaida.
Ah, safi sana. Hongera sana Shilole kwa hilo.
Nashukuru, asante. Huwezi kujua nani atakusaidia.
Kweli. Una lolote la kumaliza na wananchi?
Na wananchi nataka niwaambie hivi. Yaani kuwa mama wa kambo sio picha mbaya. Kuwa mama wa kambo ni kuwa mama ambaye ni bora hata kesho na kesho kutwa ule mtoto anaweza akakulea wewe kuliko hata mama yake mzazi. Kwa hiyo tusiwatengenezee mazingira watoto wa nje ukaonekana mama wa ndani akashindwa kulea mtoto ambaye amemkuta kwa mume. Even hata kwa mwanamume kumlea mtoto wa mwanamke, inatakiwa wote wapate haki sawa. Ila tu sijui anatokeaga jirasi gani, sijui ni shetani, hata sielewi. Nashukuru Mungu mimi shetani huyu kwangu kwa kweli hayupo.
Okay.
Na leo mtoto wangu anasherehekea birthday yake kutimiza miaka 3. Naomba wamtakie kila la heri. Mwenyezi Mungu amtunze kwa sababu binti mwenyewe ni ana upendo sana. Kwa hivyo tumuombee kila la heri, awe mtoto mzuri, aje akumbuke mama yake na baba yake, na mimi pia mama yake mlezi. Nampenda sana mwanangu Raika. Happy birthday to her.
Inshallah. Kuna party yote umemwandalia?
Yes, nimemwandalia party, lakini kwa leo shuleni kwao kuna kukata keki, ataenjoy na wanafunzi wenzie.
Okay.
Iko pale Fountain Gate Dodoma.
Safi sana. Hongera sana Shilole, na sisi tumtakie heri mtoto akue vizuri.
Amina, amina. Niwatakie heri pia kina mama wenzangu wanaokaa na watoto wa kambo, wawapende watoto wa waume zao, kwa sababu hana pa kumpeleka zaidi ya wewe mama, ndio unatakiwa umuonyeshe mapenzi ya kweli mtoto uliye naye.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi mapenzi anayopata Raika ni sawa sawa anayopata Joyce, anayopata Rahma, anayopata ni mimi hapa ndani nakaa na watoto wa ndugu zangu kibao.
Safi.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda kuishi na watu.
Very nice.
Yes.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi ndugu yangu?
Safi, hongera sana kwa kuweza kumpata mama mzuri wa mtoto wako.
Kwa kweli mke wangu anampenda mtoto wangu na mtoto wangu mwambii kitu na mke wangu.
Nice. Unadhani imewezekanaje? Yani kwa sababu tunaamini wa mama wengine inakuwaga ni changamoto baba akiona mtoto na mwanamke mwingine anapoamua kuishi naye.
Hiyo imewezekana kwa vitu viwili. Unajua mama naye mwenyewe akiona kama mkeo naye akiona kama mume wangu ananipenda, kwa hiyo na mimi sina haja ya kuficha upendo wangu kwa watoto wake. Kwa hiyo mke wangu ameona kabisa kwamba mume wangu mbona mimi ananipenda na mimi kwa nini simpende watoto wake? Na watoto unajua na wenyewe kwa sababu ni wadogo. Mtoto ukimuonyesha upendo akiwa kwenye udogo ule, yani hakuna kingine kitachoweza kumbadilisha. Kwa hiyo sasa imefika hatua mtoto wangu yani akipomuona mama yake, anapiga simu nyingi sana, mama yuko wapi, mama yuko wapi? Kwa hiyo safi kabisa, kwa kweli niko na furaha.
Wewe ndio ulimsema kwamba unataka sasa uishi na mtoto wako, na Shilole lilipokeaje, ama ni yeye alikushauri umchukue mtoto mje muishi naye?
Mama yake kwa sababu amekuwa ni mtu wa kusafiri safiri kulingana na kazi yake ambayo anafanya sasa hivi. Sasa nikaona kabisa mtoto muda mrefu anakaa bila mama. Kwa hiyo nikashauriana naye mama yake mzazi, na bwana, kwa sababu wewe sasa hivi shughuli zako hizi unasafiri sehemu miezi mitatu minne na yaani hujasettle. Sasa unaonaje nikamchukua mtoto basi, na yeye akafungua moyo akasema na fresh. Nikamshauriana pia na Shishi, bwana unalionaje? Tena Shishi mwenyewe ndo alikuwa analazimisha kulingana kwamba huyu anasafiri safiri, kwa nini usimlete mtoto? Sasa mimi nikaongea na mama yake, mama yake akakubali. Basi tukaamua tukae naye.
Safi sana, hongera kwa hilo. Una neno lolote kwa wazazi haswa wa kiume na wa kike ambao imekuwa ni changamoto kidogo kuishi na watoto wa wenzao ambao wanakuwa tayari wamewapata kwenye kipindi cha nyuma?
Mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba wawe wazazi wa upande zote mbili, aidha wawe wazazi wenyewe wazazi ama wazazi walezi, chochote kinachoweza kutokea kwao wao wazazi kisiathiri watoto kwa namna moja ama nyingine. Yaani maana yake ni kwamba waweke mbali sana watoto wao na drama zao za maisha.
Ndio. Basi sawa, mimi nikushukuru sana. Baadaye kwenye Amplify mtasikika wote wewe na Shilole kuanzia saa 10:30.
Shukrani ndugu yangu. Vido vidoka.
Haya, tuko pamoja kaka.
Haya.